Yesu tie.
Osu
Oh,
watekwana nondo wakwa
na enondo wakwa we museo ye.
Yesu we museo
Watie usumbe waku Yesu ye usumbe watekwa na enondo
tie watekwana wakwa
we museo ye.
Yesu we museo
Watie usumbe waku Yesu.
tie
Oh, watekwa
watekwana
nondo wakwa we museo ye.
Yesu we museo
Watie usumbe waku Yesu.
tie
Watie usumbe tekwa naye nondo
watekwana wakwa we museo
we museo Yesu.
we museo
Oh, watie usumbe
usumbe watekwana nondo wakwa we museo Yesu we museo
watekwa naye oh, nawe museo.
we museo Yesu
Oh,
we museo
ndokwana na kendo ye.
we museo
Ah, we museo.
we museo Yesu
Eh, museo.
we museo
Ndokwana na kendo ye.
Bwana kendo Yesu we museo
Oh, we museo.
we museo Yesu we museo
Hallelujah. No
Bwana
na kendo Yesu.
Yesu we museo
Oh, we museo.
we museo Yesu we museo
Oh, ah, ndokwana na ke.
Bwana kendo Yesu we museo.
Father, we thank you.
Bless you, Jesus.
We bless your holy name.
We exalt your name.
You are a good God, merciful and loving God you are. We bless you this morning and we honor you. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your grace. We don't take it for granted. It is by your mercies and your grace that, Lord, we are here. We bless your holy name and we give you all the glory, Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name we worship. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you appreciate the Lord with a better clap? Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Can you shout for the Lord? Hallelujah.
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 Amen.
Amen. Tuwapigie praise and worship makofi mazuri. Amen. Amen. It's a wonderful, wonderful, wonderful work they have done. Amen. Kwa hivyo wale tuko nyuma sana, ningependa tukaweze kujitwalia mahali pazuri ili asubuhi ya leo tukaweze kupokea neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana asubuhi ya leo. Jua asubuhi ya leo tumebarikiwa kuwa na man of God together with no, she's going to minister the word of God. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. The just 3 minutes, I want you to pray for the servant of God this morning in mighty name of Jesus. Speak something in the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord.
Oh, my Father, anoint your servant. Capture the lips of your servant in the mighty name of the Lord, that she may minister the oracles in the mighty name of the Lord. We glorify you, Jehovah God, kwamba kupitia kinywa cha mtumishi wako Bwana hatafikia kunena mausia yako katika jina la Yesu Kristo. Tunamnenea Baba Jehova neema Bwana Jehova mfalme wa ajabu na kibali kitokao kwako Bwana, naponena neno lako mfalme wa ajabu, ya kwamba hataweza kuinena kwa hekima katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord. Uinuliwe Bwana na Mwokozi, pewe sifa mfalme wa ajabu, maana wewe ni muweza wa vyote. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. This morning we are blessed to have the servant of God, our reverend and our mom in this house. Let us appreciate our mom with a better hand. Amen.
Hallelujah.
Unaweza kufanya zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Niko mzima, nimeokoka na ninampenda Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Naomba kabla hujaketi unyoshe tu mkono wako ufikie mwingine. It is a new day that the Lord has made. Fikia mwingine ambaye amefika katika nyumba ya Bwana na umsalimie, umkaribishe, umwambie ninampenda na hata wewe pia ninajua unampenda.
Kia ungi ulikile nyumbani ya Ngai na wike thocha mwiya niwendete mwamu onaku niwisika nimwendete nundu nundu ni museo ula mwei useuvisye.
For indeed it is a wonderful day that the Lord has made. Amen, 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 amen.
Amen.
Ninataka ku appreciate pia praise and worship team as you sit down.
Nenda kutania praise and worship maikala nthi.
Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Ukishasalimia mtu, mkaribishe kwa hizi viti za huko karibu so that tunaweza kuendelea kwa umoja.
Wamina ukethya mundu muthokie ivila sikumbe ni kana tuendee vamwe.
Mkaribishe kwa hizi viti ziko hapa mbele. Wale wengine ambao wako njiani
Muthokie ivila sikumbe bangi me misyini mekusiani mokite
watakuja waketi kwa hizo viti zingine.
mesauka mekale ivila isu ingi
But you who is early, draw nearer so that we're together.
indi niwe uvikie tene thengeangia ni kana twithie vamwe.
Amen.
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 Tuombe.
Atuvoye.
Baba uliye juu mbinguni,
Asa wilu ituni
asubuhi ya leo tunakupa sifa Bwana.
kwachane kwa itu kunengenda mwe
Asante kwa nafasi ingine ya kuwa katika nyumba yako.
ni muvea kwondu wa mwanya wa kwithia nyumbani yaku
Wiki mzima umetulinda, umetutetea Bwana.
wiki wonthe nutusuvite na watutetea
Tunapokusanyika mbele zako, tunakuja kutoa shukrani zetu, kwa maana hakika tumeona wema wako na baraka zako.
na twiumbana mbee waku tukakutunga muvea mwia nundu nitwonete useo waku na wathimo waku.
Asubuhi ya leo pokea sifa zote.
Kwachane kwa umunthe usae utayo wonthe
Tunaomba ukatuongoze katika hii ibada, hata tunapoingia katika neno, wacha ukanene nasi, kwa maana tumekuja ni kwa ajili yako.
twivoya ukatutwaisye uthaithini uu ona twilika nthini wa ndeto nena naitu nundu tuukie kwondu waku nitukwenda Mwĩai
Tunakupenda ewe Bwana, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kukukaribisha.
na ni syitwani ya Yesu Kristo nitwavoya na kuuthocha.
Amen.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi tena.
Kunangia Yesu moko yingi
Ai, hiyo ni makofi ya Yesu.
asu ni moko ma Yesu kweli.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Thank you very much. So God bless you so much.
Ngai akwathime muno pyu
This morning, I'm honored to stand before you.
kwachane kwa umunthe niwanie munenge ndaia muno kungama
I want to appreciate God for giving me this opportunity.
nenda kumutungia Ngai muvea kwondu unenge ivuso ii
And I want to appreciate the leaders of this house, wachungaji wote,
na ngitungia utongoi wa kanisa ii muvea athaithi onthe
kwa kuketi na kusema we can also try
Ala manekale nthi na masya no tutate yingi
to be used of God siku hii ya leo.
kutumiwa ni Ngai muthenyani wa umunthi.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ana ubaguzi,
Biblia yasya ati kana Ngai ndae kivathukanio, na nundu nde kivathukanio nutonya utumia kindu kyonthe.
na kwa sababu hana ubaguzi anaweza tumia chochote. So I'm trusting in that God mwenye hana ubaguzi, that this morning he may also use me and make me a blessing.
Nikiite Ngai usu ute kivathukanio kana kwa chane kwa umunthi nukundumia na ndwikithya wathimo mwiyataiwe.
Bwana asifiwe sana. So tusonge katika neno pamoja tukiwa na imani ya kwamba Mungu atatenda.
Tuthi ndetoni vamwe na tuikia kana Ngai nukuthi kwika mwiyataiwe.
Bwana asifiwe. So hii mwaka wa 2026, there's the theme that our bishop, our dad alipewa na Mungu.
Mwakani uu, mwaka wa 2026, pe chongo cha uvoo kila witu wanengiwe ni Ngai,
Na Mungu kila wakati akizungumza nasi
na kivinda yonthe Ngai ila ukunena naitu
anasema walio na sikio wafanye nini? Wasikie.
asya onthe ala mena kutumewie.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
And our theme for this year iko hapa nyuma yangu, haijatolewa.
Na chongo cha uvoo wa wiki wa mwaka huu kimbe wakwa, tuvoya Ngai atutetheesye mwaka no
We are trusting God to help us in this year to redig the wells in our lives that the enemy has come na akaweza kuweka mchanga.
tuvukusye ithima ila mwi Ngai wekie nthini ya mathayu maitu na mumaitha oka silinda.
Tunataka Mungu achukue nafasi kubwa tena zaidi katika maisha yetu.
Twenda Ngai ose mwanya munene ingi mathayuni maitu.
Kama kuna pahali ni kama tumerudi na nyuma, tunamwambia Bwana once again, tunaomba kusonga mbele.
Ethe ve vandu tusyokete na itina tumwia Ngai atutunge.
Tunaomba uwepo wako ukue juu yetu zaidi.
Twivoya withiani waku ithiwe naitu munango.
Tunaomba tukaweze kukupenda na kukutumikia zaidi.
Twivoya tukakwene na kuthukumanga munango.
And therefore we're telling God we are redigging the wells of spirituality in our lives.
Na kwa kitumi tumwe indi tukwivukusya ithima sya ukiveva witu.
That the living water that God has promised will flow out of us may flow.
Kana manzi ala mathayu mwi watwathie makaumila nthini witu.
That we may be partakers of the blessing yenye Mungu amesema ameweka ni kwa ajili yetu.
Twithe osi ma wathimo ula Ngai utwiite.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
And when I was looking at this theme, there's a word that came to me.
Na ila ngusia nasiasya chongo kii
So this morning I want us to talk about obedience.
kuu kwachane kwa munthi ndo wiwi
Because one of the biggest things that can hinder your blessing and the move of God katika maisha yako ni hiyo kutii amri za Mungu
nundu kindu kila kimwe kitonya utuma utaendeea nesa na Ngai akutethya ni kwithia ute mwiwi
na kukosa kutii sauti ya Mungu.
wema kwiwa wasya wa Ngai.
So this morning kama unaandika, unaweza andika hapo obedience.
Kuu kwachane kwa munthi thano kuandika no wandike chongo wiwi na nikiela twew'a
And I believe when we obey, Samuel alitumwa na Mungu atuelezee ya kwamba obedience is better than sacrifice.
Samueli atumiwe ni Ngai atuelesye kana wiwi kavaa kute nthembo.
So as Christians tunaweza jibabaisha na shughuli mingi katika nyumba ya Bwana
Mavinda maingi no twikwatane na maundu maingi nthini ya nyumba ya Ngai na nthini wa kyalo kii kya utangio.
na katika safari ya wokovu, but if katika hizi shughuli zote, kuja kanisani, kuomba, kutoa sadaka na hizo vitu zote,
Indi etha nthini wa shughuli syonthe kwa kanisani kumya nthembo na maundu asu onthe,
tumetoka pale penye we are walking in obedience,
etha nitumite vu nthiani isu ya kutembea nthini ya wiwi,
basi kushughulika kwetu itavua zero.
kuu kushughulika kwitu na kwinengane kwitu kukethia kwa mana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And nobody wants to serve the Lord in vain.
Na vai mundu wendaa kumuthumuka Ngai mwana.
Kila mtu hapa kuna tarajio ya kwamba you are going to be rewarded by our God.
Kila mundu ethaa ena wikwatyo kana Ngai akamutuva.
Because God himself has said he is our rewarder.
Nundu Ngai mwene asitye we no ukatune ituvi.
In John 3:16 Mungu akasema alimtuma mwanawe wa pekee so that when we believe we may receive a reward of eternal life.
Na Yohana 3 na mstari wa 10 Ngai asya ati kana yonthe ila twi no twose ya thayu tathela.
So our faith is based on the foundation that there is a reward.
Kuu mwikio witu wa kindu nthini ya musingi kana niwe na ituvi.
Hatuachi mambo ya dunia tutoke bure.
Maundu ma nthi ni kana tuthunoe mana.
There's a reward that we are waiting to receive from God.
Ve kindu kila twetelete kuma kwa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hebu tusome kitabu cha Jeremiah 35.
Eka tusome Yeremia 35.
There's a story there that I want us to share together.
Na pena uke wa ubungwe na tukwatianie.
Jeremiah 35, we'll read from verse 1 kuendelea.
Yeremia mstari wa 35, kilungu cha 35 tuyisoma kwambilia mstari wa mbe.
Hallelujah. Biblia inasema, and this is the word of God that came to Jeremiah.
Biblia hii niyo ndeto ya Ngai ila yokie kula kwa Yeremia.
And this word was from the Lord during the reign of the king ambaye aliitwa Joachim, son of Josiah, king of Judah.
Na hii niyo ndeto ya muki Yeremia matukuni ma kusumbika kwa musumbi usu wetwa Yoakimu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Everybody knows Jeremiah.
Kila mundu wothe niwisi Yeremia ai muthukumi wa Ngai,
Alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu akawa anazungumza naye akimtuma kwa Israeli.
na ithe Ngai enena nake mutuma kula kwi Isilaeli,
Na tunaambiwa once again God spoke to him.
na twitagwa ingi kana Ngai ingi niwanenie nake.
But this time it is interesting that God is not sending him to the Israelites.
Indi oyu nundu wa kwendeesya muno Ngai ndo mutuma kula kwi Isilaeli.
Wacha tusome verse 2 tuone alitumwa wapi.
Eka tuone mustari wa keli atumiwe kwa
Biblia inasema akaambiwa, go to the Rechabite family and invite them to come to one side, to one of the side rooms in the house of the Lord and give them wine to drink.
enda nyumbani ya Alekavi unene nao na ukimaete nyumbani ya Yehova kasumbani kamwe kanthini na kumanenga mbinyu ya unywa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
So tunaambiwa Jeremiah alitumwa kwa family moja,
Kutwite Yeremia atumiwe kwa musi umwe
na hiyo familia tumeambiwa they were called the family of Rechabites.
na twitio nyumba ya Alekavi
Na anaambiwa awaambie wakusanyike na awapeleke kwa nyumba yenye ilikuwa hapo kanisani.
eme eito akamombani na eme ya malike nyumbani kamwe nthini ya nyumba ya Ngai
Na anaambia hapo basi awaambie ya kwamba kuna divai ametayarisha na anataka kila mmoja akunywe.
na imatavya kana ve mbinyu umbanisi nenda kila umwe anywe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Winnie, nisaidie na Kiingereza. Amen. Wakati nilikuwa shule hizo siku hakukuwa na tuition.
Ila ne
Amen. Sisi wakati tulisoma hakukuwa na tuition.
amen.
Tuition imekuja juzi juzi.
Twasoma ithe kwe tuition inokio iyo
Lakini ile masomo moja enye niliongea na mzazi nikamwambia nisaidie, hii sioni kama nitawahi toboa.
indi
Ilikuwa masomo ya Kiswahili. Amen.
kisomo kimwe kila na asomethizwe
Na mwalimu wa Kiswahili alipokuwa anaingia darasani alijua ya kwamba mimi sijui Kiswahili.
na mwalimu wa Kiswahili alio kilasini wa manandisi Kiswahili
So alikuwa ananiambia, wewe kwa sababu tumefika secondary na bado hujashika hii lugha,
ambia anu ntubikiese kuna nesa kwelwa kithiomo ki
fanya hivi, toka uende pale nje,
kau malothi bayanza
kengele ikilia unaweza rudi ndani.
kengele yakuna nusioka
Kwa sababu walikuwa nasoma set book.
nundu masoma set book
Na hiyo set book inakuanga tuanze kusoma, tukianza pale kila mtu asome tukienda.
na set book yethiawa kila umwe no mpaka asome ka passage
Na mimi nilikuwa nashindwa kusoma hiyo set book.
na kwa ne mawa ni kusoma set book isu.
Sasa mwalimu alikuwa anasikia na kwasika sana, anasema hebu toka, sielewi ni kwa nini hujashika Kiswahili.
Ngai mwalimu ambia ndikwelwa niki utokwata Kiswahili umala.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na tulikuwa tunasoma, kulikuwa na kitabu wenye tulisoma enzi hiyo, kulikuwa na kitabu iliongea juu ya kenye wanaita Majimaji Rebellion,
Na tupe buku yetawa kana kabuku ka set book yetawa Maji Maji Rebellion
venye watu wa Tanzania walijikomboa na ukoloni.
pala andu ma Tanzania me
Na hapo kwa hiyo kitabu walikuwa na pahali panaandikwa sisi ni baadhi. Jeshi ilikuwa inasema sisi ni baadhi, tutatambaa, tutatambaa.
na nthini wa kabuku ve bandu basasya kana ithi twi nzuu kuu twi naika kila bandu bonthe.
Sasa huyu anasema nzoo, mimi sikujua baadhi ni nzoo. So nilijua baadhi ni mnyama. So wakisema tutatambaa, tutatambaa, nilijua hii ni kama simba ama chui ama kitu kingine hivyo. So ukiulizwa swali kwa kitabu unajibu ukijua baadhi ni nini, ni mnyama. Lakini nilipokuja Ukambani baada ya kumaliza college na campus na kuajiriwa kuwa mwalimu, kuja Ukambani
Indi ila nesie kuka kuu ila nesie kwa kukamba nesoma na mbaazi kai ni nzuu ti nyamu ya kithekani
nikapata baadhi ni aina ya chakula.
na mana mbaazi kai ni nzuu
So I have a problem with Kiswahili.
kuni thea na thina na Kiswahili.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
I'm trying to say I have a problem with Kiswahili.
Nitataa kueleza kana ni thea na thina na Kiswahili
Amen. So Bwana asifiwe. Hata wewe kama kuna pahali uko na challenge, jua ya kwamba Mungu yuko.
na kuonetha ve vandu wina thina mana kana Ngai evo
Despite the challenges tunapitia, Mungu atatusaidia tu.
ona pamwe na mathina na maundu ala tukoma namo Ngai nukututethya.
So hiyo ni moja yangu.
Uu ucio ni thina umwe wakwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Tuendelee kusoma hiyo hadithi.
Eka tuendee kusoma.
Biblia inasema in verse 3.
Maandiko mase mstari wa katatu.
Verse 3. So Jeremiah anasema, I went to get Jaazaniah, son of Jeremiah, the son of Habaziniah, and his brothers and all his sons and the whole family of the Rechabites.
Nivo indi noosie Yaasania mwana wa Yeremia mwana wa Abasinia na ana ithe make na ana make onthe ma nyumba yonthe ya Alekavi.
So Jeremiah akaenda na akakusanya hiyo familia yote.
Na Yeremia athiombania
And the fathers, the sons, na hata wale wadogo wote.
Yeremia iyombania nyumba cionthe ya Alekavi monthe.
Na anasema in verse 4,
Na asiate mstari wa kana
I brought them into the house of the Lord,
na maete nthini wa nyumba ya Ngai
into the room of the sons of Hanan, son of so-and-so, the man of God.
na namalicha kasumbani ka mwana wa wetu wa Anani mwana wa Egadalia
And it was next to the room of the officials,
na ke vakuvi na rumu ya ala nene.
which was over that of Maaseiah, son of Shallum, the doorkeeper.
Haleluya.
Kuna majina mengi sana hapo.
Ube na masito menge mono terminologies ngumu. Vakuvi na kasumba ka anene membe usumbini kala kai yulu wa kasumba ka Maaseia mwana wa Salumu musuvi wa mwaloni.
So kenye Jeremiah anajaribu kusema kwa hizo majina yote ni ya kwamba hao watu walipowakusanya, hakuwakusanya bila watu wengine kujua ya kwamba amewakusanya.
Kila Yeremia kutata kuelezea nthini wa masito asionthe kana ila andu awa mombanisye ndao mombanisye ni andu angi matomanya amombanisye na matwa kanisani
Aliwakusanya na akawapeleka kanisani, na pale kulikuwa na watumishi wengine wa Mungu walikuwa pia pale church, so that there were eyewitnesses to what he was doing.
na pupe andu angi athukumanga me kanisani kena makusie kila wendea kwika.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen. So tusonge mbele. Then I set bowls full of wine and even some cups before the Rechabites and said to them, drink some wine.
Katwende nakwa naiya mbee wa ana ma nyumba ya Lekavi mbakuli syusuye mbinyu na ikombe na namea nywai mbinyu.
But they replied, we do not drink wine because our forefather Jonadab, son of Rechab, gave us this commandment. Neither you nor your descendants must ever drink wine.
Indi masya tuinywa mbinyu nundu yo Yonatabu mwana wa Lekavi asa wetu atwĩaĩe mũtikanywe mbinyu inywi kana ana menyu tene na tene.
And so you must never build houses or plant vineyards. You must never have any of these things, but you must always live in tents. Then you will live a long time in the land where you are nomads.
Na ona mũtikake nyũmba kana kũvuĩa mbeũ kana kũvanda mũũnda wa mũsavivu kana kwĩthĩwa naw'o, ĩndĩ mĩthenya yenyu yonthe mũkatũaa maemani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio tupate hiyo story vizuri. Biblia inasema ya kwamba Mungu anazungumza na mtumishi wake Jeremiah.
Twimbilia yasekana Ngai ena muthukumi wake Yeremia.
Na wakati huu amtumi kwa Israeli, anamtuma kwa familia ambayo inaitwa Rechabites.
Na ibinda yindo mutuma kwa ana ma Isilaeli inde mutuma kwa nyumba ito ya Lekavi.
Na anawaambia ya kwamba ameambiwa na Mungu awakusanye na awapatie divai wakunywe.
Na yaitu ni Ngai akamombanie vamwe na manenge mbinyu manywe.
Na amewaleta pale kanisani.
Na ni wamaite bu kanisani.
Unajua chochote ambacho kinaendelea kanisani, unajua it is sanctioned by God.
Nuisi kyonthe kila kyendea kanisani kithaa kiyaitwe ni Ngai.
When you enter the church compound here, you actually know you are in the presence of God.
Ila walika nyumbani ya Ngai kana kanisani withaa wisi ungua withiani wa Ngai.
When you come into the house of God, you don't behave the way you usually behave out there.
Ila woka kanisani ndwithaa na mituo ila withaa nayo vaanza.
Automatically, you find that you begin to humble yourself.
Wanzie ngi wisaa kwithia wanzie okwinyivya wa mwene.
Kama ulikuwa mtu wa kutoa sauti kubwa, unapata unaanza kuongea na sauti kidogo.
Etha wi mundu wa kilonzo withia wanzie onena kavola.
Na unapata kuna roho ya kunyenyekea ambayo inakuja juu yako.
Ukiona kithia veva wa kwinyivya ukwikalila.
Because somewhere within us we respect the house of God.
Nundu katikati witu ve kindu kitutavasya tunenge ndaia nyumba ya Ngai.
Na tunajua hapo ni pahali patakatifu.
Na nitwisivu kana ni vandu vatheu.
Na Jeremiah analeta hao watu katika nyumba ya Bwana.
Na Yeremia aecha andu anthini ya nyumba ya Ngai.
Na tunaambiwa hata mapasta wengine, watumishi wa Mungu wengine walikuwa pale,
Na twitavwa kana mapasta na athukumi angi ma Ngai mei pau.
ili hao watu wajue ni kweli tumeingia kanisani.
Ni kana andu amamanye niguo nitwalika kanisani.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe sana.
Na anawaambia kwamba waketi chini.
Na amea ikalai nthi.
Na hapo kwa meza anawekea vikombe na mabakuli ambayo imejaa divai.
Na mezani amaila mabakuli na ikombe syusute mbinyu.
Na anawaambia Mungu ameniambia niwakusanye na niwatayarishie hii kinywaji, na sasa muendelee mkunywe mkiwa huru, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amesema.
Na amea Ngai ambie ni mumbanie. Na ngimumbanisya mbinyu ino. Na yu nywei mbinyu ino. Mwiathasie piu nikwithia Ngai ni wiyaite.
When God says yes, nobody can say no.
Ila Ngai wa vai mundu wailolea.
So God has released a commandment.
Ku Ngai nulekete wiyayo.
God has released instruction.
Ngai nulekete wiyayo.
God has said, feel free to do this one.
Ngai amwiye mwithe mwiathasie mwinywa kindu ki.
Nimewaruhusu mkunywe divai.
Ninamwitikilia munywe mbinyu.
So feel free, kila mtu ajishikilie kikombe.
Iwe mwiathasie na kila umwe yosa kikombe.
Na kumbuka amekusanya familia nzima.
Na ombanitie musyi wonthe.
Lakini Bible inatuambia kitu mahali pale, that despite being instructed by a servant of God, despite being in the house of God,
Ini Mbilia itutavya kindu vau. Paona itina wa kwiyaewa na muthukumi wa Ngai. Ona nyumbani ya Ngai.
despite being told that this is a commandment from God,
Ona pamwe na kuwa uu ni wiyayo kuma kwa Ngai.
hawa jamaa walisema they cannot drink that wine.
Andu aa maisye maambonywa mbinyu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Walisimama na kuambia Jeremiah, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mokamile na mamwe ata yukunena wi muthukumi wa Ngai.
Wakamwambia haijalishi unatuambia ni umesikia kutoka kwa Mungu.
Maisye ati ona nda utitwe ni Ngai.
Sisi kutoka pale mwanzo kuna jambo tulishika kutoka kwa baba yetu.
Mwambililio ni ve kindu twakwatie kuma wethe witu.
Na yeye pia alikuwa amenenewa na huyo Mungu.
Nake yetu no Ngai o usu.
Na Mungu wetu ni Mungu ambaye habadiliki.
Na Ngai witu ni Ngai usu utaliuka.
Hasemi hivi leo na kesho abadilishe aseme vingine.
Ndanena uu na uu ni akinena kindu kingi.
Because we know our God is an unchanging God.
Nundu nitwisi Ngai witu ndaliuka.
Na tukakubali ile neno aliambia baba yetu.
Na nitwitikila ndeto ila watavisye ithe witu.
We know that today he cannot change his instruction.
Ona nitwisi umuthi ndamba kwaliula ndeto yake.
Na hii divai umeweka mbele zetu, tulikatazwa kutoka pale mwanzo na hata leo hatutaionja.
Na mbinyu wiyite mbi witu. Twamivatiwe kuma mwambililioni. Ona umuthi tuimisama.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
They said they will not change from what the instruction they had gotten.
Na masya mayaliula kila makwatie.
They will not disobey what they had received from their father.
Na maiula kuwa kila ithe wo wamatavisye.
They will not change their stand or their belief.
Na ungamo wo mayaliula.
They will not change their faith.
Maaliula mwikio wo.
Despite baba yao kuwa alikuwa amekufa na sasa amezikwa, and this is another generation.
Ona kau ithe wake ni wakwite na enzi ya wengi yu.
They said ile sauti iliongea pale mbele, tuliamini ilikuwa sauti ya Mungu.
Masisye ila wasya wanene butene. Twikia kana we wasya wa Ngai.
And our God does not change.
Na Ngai witu ndatengana.
He is the same yesterday, today and forever.
No we umuthi tene na tene.
So Jeremiah, hatujui ni Mungu gani amekuongelesha, lakini kama ni yule Mungu mwenye anaishi juu mbinguni, yule aliita Abrahamu, Isaka na Yakobo, tunajua yeye ni Mungu habadiliki.
So Yeremia twisi ni Ngai wila wonenia. Kana ula Ngai wikala ituni. Ula wetia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nawe ni Ngai utaliuka.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Our God does not change.
Ngai witu ndaliuka.
Na hawa walielewa Mungu hivyo, na wakasema na hao pia basi hawatabadilisha msimamo.
Na melelio Ngai u. Na masio na mama yaliula muungamo wo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na hapo ndio wanaeleza hata sio divai peke yake.
Na buni makuelesio na timbi nyiyoka.
We have faithfully been listening to God's instructions and following God's instructions and walking in obedience generation after generation.
Twithite tumwithukisye Ngai kwa wikiku na kuatia mawia ya make na kutembea nthini ya wiwi nziawa kuthile ngi.
Tuliambiwa tusijenge, tuliambiwa tusinunue mashamba, tuliambiwa tusifanye ABCD, na tumeshikilia mpaka ile siku Yesu atarudi.
Twiwe twikake. Twiwe twikatho miunda. Twiwe twikathande miunda. Na tukwatilile undu sumba kila Yesu kasyoka.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aren't these an amazing people?
Ana andu mosenyo.
These are not Israelites.
Ati andu ma Israeli.
Bwana asifiwe sana.
Bwana na asifiwe.
Lakini kuna kitu ambacho wameshikilia na wamesema hatutaondoka mahali pale.
Indi ve kindu makwatililite na masite twikale chaki kwiwie kana kweuve tukongama na unyau
Kuwe kweupe kuwe kweusi, tutasimama imara kwa kushikilia hii jambo ambayo baba yetu alituachia.
tukwatilile undu ithe witu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na hebu tuone what does God say about this.
Eka tuone kila Ngai ukweta yulu wa undu.
Verse 8.
Mstari wa 8
We have obeyed everything from our forefathers. Na wanasema neither we nor our wives nor our sons nor our daughters have ever taken wine.
imasiti pai umwe witu ethe ni iveti situ kana ana maitu kana etu maitu maanywa mbinyu.
Amen.
Haleluya.
None of us has ever built houses.
Ona vai umwe witu wa kanyumba.
Verse 10.
Mstari wa 10.
We have lived in tents and have fully obeyed everything that our forefather commanded us.
Indi twikala maemani na kwiwa na kwika kwianana na uonthe ula Yonatabu asa waitu watuyaiye.
Verse 11.
Mstari
But when Nebuchadnezzar the king came and invaded our land,
indi kwethiwa ila Nebukadneza musumbi wa Babiloni
tulitoroka and we said, let us go to Jerusalem to escape from Nebuchadnezzar.
ambatie na kulika nthini wa nthi yitu nivo twaisi twiva twikala Yerusaleme.
So we are here living in Jerusalem. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
And then, so wameeleza, sisi si Waisraeli.
Nimaelete kana ithi twi Israeli
Sisi tulikuja huku kwenyu kwa sababu ya vita iliyotokezea kwetu.
ithi twokie kukwe nundu wa kaula umile kwa kwitu
Lakini kuna masharti tulipewa, kuna amri tulipewa ambayo tunashikilia.
indi ve mwiao twanengiwe twikala tukwatilile.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na walipomwelezea mtumishi wa Mungu hivyo, Mungu akaambia kuambia Jeremiah kitu.
Nela mamweleisye muthukumi wa Ngai Ngai ambia kutavya Yeremia kindu.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Mungu akasema, this is what the Lord God Almighty says to Israel.
Na unwe mwiyo mutavya Israeli
Jeremiah, go and tell the people of Judah and those who are living in Jerusalem, will you not learn a lesson and obey my words, declares the Lord.
enda umakuli andu ma Yuta na ala matwie Yerusalemu mutikwenda kwosa umanyi na mwithukiisye ndeto ya syakwa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Haleluya.
Jeremiah alipewa neno aende aongee na Waisraeli.
Yeremia anengiwe ndeto akanena
Na hata siku ya leo tunaposonga mbele za Mungu, we are the of God.
ona muthenya wa muthila twathenge Ngai mbekwe Ngai ithi twi ana ma Ngai
In this generation ni sisi tunasema sisi ni watoto wa Mungu.
ithi nthini wa nzyawa ithi twasya ana ma Ngai
Tumeokoka, tunampenda Yesu na tunasema Mungu wetu ndiye baba yetu.
nitumwendete Yesu na twasya Ngai witu niwe ithe witu
Tumemwamini na tunatazama kuingia juu mbinguni.
tumwikite na twenda kulika ituni
Tunatazama kuishi na yeye milele na milele.
twenda kwikala nake tene na ate.
So Jeremiah kenye anatumwa ambie Waisraeli, hiyo neno ni muhimu hata katika maisha yetu siku ya leo.
Huyu Yeremia kila watumishi atuma Israeli ndeto esu ni apata ona kula twi
God says, go and tell my people.
Ngai amutavya thi ukatavya andu makwa thi ukatavya andu makwa tavya ciana ciakwa
Ambia watu wangu, ambia watoto wangu, hamtasoma kutoka mfano wa hao watu.
mwisoma kuma ngelekany'o ya andu ai
The way in which they obey my words.
makwata ndeto ciakwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sisi Mungu anataka tusome mfano ya hao watu.
Ngai enda tusome ngelekany'o ya andu asu
Walipopewa masharti, walishikilia hiyo masharti na wakakatalia hiyo masharti.
ila manengiwe mawiayo makwatile wiayo usu na maemea pau
Wakasema watasonga waangalie kitu kingine.
masia maikatia undu usu
They'll only continue to obey what they had been given by their forefathers.
mende ukwatila kila matavisyo nake
Because they believed their forefathers had been given those instructions by God.
nundu meekia kana mawia yasu mwende kwa Ngai
Na ikujalisha ni nani atakuja na mambo mengine tofauti.
kuiya kulanise na undu na ukongi
They said they will continue walking in obedience.
twendea kutembea ndini ya wiwi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
God is asking us kile ambacho tumepokea, ile neno ambayo tumekuwa tukisikia kutoka kwa hii madhabahu, Mungu anatuchallenge, hatutaishikilia na tuendelee kutembea nayo mpaka milele.
Ngai yetu kulia ati kila tuosete ndeto ila twithite kiwa kuma kithembeo niki Ngai yetu kule twende omikwata kutembea tena tene ndeto ila usomete Bibiliani
Ile neno ambayo umesoma kwa Bible, which he has instructed his servants to write on our behalf,
Ila yaita make mamiande kondo witu
are we going to be so easily changed from that word? God is looking to see whether we are willing to walk in obedience.
nituikwaliuka kuma ndetoni isu. Ngai ende kutusia kana tukwenda kutembea nthini ya wiwi mwi ataiwe.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
God is looking for people who will walk in obedience.
Ngai emantha andu ala maitembea nthini ya wiwi tiukwatia mawia make makamuthia pai undu iutumia pau.
Tutashikilia amri zake mpaka mwisho. Hakuna jambo ambayo itatutoa mahali pale. Verse 13, 14, twende mbele.
Mstari wa 13 na wa 14
Aha. Biblia inasema ya kwamba huyo ndugu, the son of Rechab, ordered his descendants not to drink wine.
twitavitwe kana mwana sosu ya Natabu na mekalia makwatile ndeto Yesu
And they have kept that commandment. To this day they have never drunk wine because they were obeying their forefathers.
kuvika umuthi mayanywa mbinu nundu nimamwiwaa ithe woo.
Na Mungu anauliza, but have I spoken to you again and again?
Na Ngai ekulia ati ndinenete nenyu ingi na yingi
Nyinyi watu wangu mnaoitwa na jina yangu, mara ngapi ninaongea na nyinyi?
inyu andu makwa mwitanisya syitwa yakwa ninenete nenyu mala maana ata
Yet you have not obeyed me.
indi mutiambiwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. God is calling us to obedience today.
Haleluya. Ngai nukutwita tusioke wiwini.
We have very many different things going on in our lives.
Twina maundu maingi mumande thayuni witu
Na Mungu anayetujua anajua ni wapi anataka tumtii.
na Ngai ula utwisi nuwisi vala tukwenda tumwiwe.
I don't know anything about you na sisemi umekuwa disobedient.
Ndisi ulu waku lakini kwasa kana ndumwiwi.
But the word of God is saying that we need to examine our lives.
Ini ndeto ya Ngai asana siane ngoo situ mwiyase ve maundu twiyaite
Mungu anasema kuna mambo ametuamrisha. Na wewe unajua pahali Mungu amenena na wewe na kuna mambo amekuamrisha.
we niwisi vala Ngai ukunena naku na ve maundu ukwiyaite ve maundu wikite utianio na Ngai waku.
Kuna mambo umeweka agano pamoja na Mungu wako. And God is reminding us today that he needs us to walk in obedience.
Ku Ngai etulikane nukwenda tutembee nthini ya wiwi mawia yala ukunengete ndukume mawia yone asu ndukanzisye maundu meu
Whatever instructions he has given you, don't turn away from those instructions. Usianze mambo mapya. Shikilia kile ambacho Mungu alikupatia kutoka pale mwanzo.
kwatila kila Ngai wakunengie kuma mwambililioni
Na ukiendelea na hiyo, kuna baraka ambayo itakufikia.
na kwendea nthini ya undu usu ve wathimo ukakuvikia.
Remember, tumeanza tukisema sote tuko na tarajio.
Na sie twambile ithyonthe kana twina wikwatyo.
Hakuna Mkristo ambaye hana tarajio.
Vai Mukristo atethea na wikwatyo
Every Christian is trusting that my faith is not in vain.
kana kila Mukristo ekia kana mwikio wakwa ti mana
There's a day that is coming when the Lord is coming to take me home.
kana Ngai ni ukite kumbosa andu aituni
There's a day that is coming when the Lord is coming to heal my disease.
kana Ngai ni ukite kuvosya wou wakwa.
There's a day that is coming the Lord is going to change my financial situation.
Pe muthenya ukite Ngai ukwikwalya hali yakwa kimbesa.
There's a day that is coming when God is healing my marriage.
Pe muthenya Ngai ukuka aposye musano wakwa.
There's a day that is coming when God is lifting my children.
Pe muthenya Ngai ukite ukiliana makwa.
Ahadi za Bwana ni mingi katika maisha yetu.
Mawatho maitu ni ma Ngai ni mengi kwitu na niwo Ngai ukutulilikania
Lakini Mungu anatukumbusha ndio tuone ahadi za Mungu.
tuone mawatho make.
Kuna obedience ambayo inahitajika kwa kila mmoja wetu.
Pe wiwi kwendekana kwa kila umwe witu
Na ndiye anatupatia mfano asubuhi ya leo.
na niwo ukutunengelekania muthenya wa umuthi kana ithuĩ twi ana ma Ngai.
We are the children of God. If out there kuna watu wanashika sauti na amri za babu zao, na sisi hatuna mababu, bali tuko na Mungu aishie.
Ethia vaya nza ve andu makwataa mawasya ma umae na ithuĩ twina umae indi twina Ngai ula wi thayu
Wacha nasi tushike amri za Mungu wetu ambaye ndiye baba yetu.
na ithuĩ tukwate mawia ma Ngai witu ma ithe witu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na tukifanya hivyo tutabarikiwa.
Na tweku tukathimwa tweku tukekala tena tene
Tukifanya hivyo tutaishi milele. Tukifanya hivyo maombi yetu itajibiwa.
tweka umbo sikatungiwa tweku ona useo wa Ngai
Tukifanya hivyo tutaona wema wa Bwana. Tukifanya hivyo kutakuwa na mazao mema katika maisha yetu ya wokovu.
ona utuketha useo mwitu nthini ya misyi yitu na mitwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We want to see the blessings of God.
Haleluya. Twenda kuona mawathimo ma Ngai twenda kuona useo wa Ngai.
We want to see the goodness of God. David akasema in Psalms 23, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Maandiko ma Saburi 30 useo na tei ikamatia ni makwa monthe mathayo wakwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Lakini unapotembea unapata ukiangalia nyuma ni shida tu zinakufuata.
Indi ila utembete usiasia itina no mathina makwatite no mathina makwatite ni mathina kuthi angi ali kuthi lengi ukikule thina wiva.
Ni shida tu zinakufuata. Ni challenge after challenge, situation after situation. Na unajiuliza shida iko wapi? Today God is challenging us.
Ngai etutavia ati
Let us re-examine our covenant with him. Ni wapi ametupatia maagizo na hayo maagizo tukayaweka kando?
tutiane utiane witu nake ni vavalo tunengete mawiayo mawia asu twamaiote ni vava wanenie naitu na twatwa kwiwa mawasyangi.
Ni wapi alizungumza nasi na tukaamua kusikia masauti mengine? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ndataiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's see what the Lord God Almighty says he will do to that person who obeys.
Eka tuone kila Ngai uvangite kwika kwa mundu usu wiw'aa.
Let's go to the next verse.
Katithi mustari usu ungi wikumbe.
Jeremiah 35 verse 16.
Yeremia kilungu cha 35 mustari wa 15.
Because our God has said in the book of Hebrews,
Nunu Ngai nunenete nthini wa ivuku ya Evalania.
tulikuwa hapa na Pastor Chala on Tuesday na tukabarikiwa sana.
Tunevana Pastor Chalo Imaine na twathimwa muno.
Na pale kwa kitabu cha Hebrews kuna mstari ambayo Mungu alimuongoza kutusomea.
Na vau nthini wa ivuku ya Evalania ve mustari unatongoesye kututwaisya.
And if you read Hebrews chapter 6 verse 9 and 10,
Wasoma Evalania kilungu cha mustari wa 9 na wa 10.
God says in verse 10 that he is not so unjust
Ngai asite kana watichi ula ute mulungalu
to forget the good work that we have done in his name.
kulwa ni mawia ala maseo twikite.
God is not so unjust to forget your love for him.
Ngai tite ula ute mulungalu kulwa ni wendo wake wala mwendete.
God is not so unjust to forget the sacrifices that you have made to the glory and honor of his name.
Ngai ti enye ti mulungalu kulwa ni nthembo syaku syonthe ila umitie.
God is not so unjust to forget the prayers that you make every day.
Ngai ti eti ula mulungalu kulwa ni mboya ila uvoya kila muthenya.
He is not so unjust to forget the offerings and the sacrifices that you have brought to this altar.
Ngai ti ula ute mulungalu kulwa ni nthembo ila wetie kithembeoni kii.
He is not so unjust to close his ears to your prayers.
Ngai ti ula ute mulungalu kupinga matu make ndakiwa mboya syaku.
Our God is a loving God.
Ngai witu ni Ngai utwendete.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Lakini tuko pale tunasema ni kama saa zingine huyu Mungu tunaona ni kama ametusahau.
Ini mavinda mangi twithia tivu twasya Ngai ni ta ulito nithie.
So Mungu anasema ya kwamba ndio tuingie katika sehemu ya kubarikiwa na yeye,
Ngai asitu kana tulike kilioni cha kwathimwa niwe.
lazima tuwakumbuke agano tulioweka na yeye, na tutoe kila mchanga ambayo imeingia pale, ambayo inafanya kuzuia baraka zetu.
No tulilikana utiani ula twekiie nake ula utumwa tusia wathimo waitu.
Na ile tunataka kutoa siku ya leo ni disobedience.
Ini nataka twenda kupetanga kula kwiwa
We want to become obedient to our God.
twenda utwika heu kula kwi Ngai witu.
We want to remember the places where God had given us instructions.
Twenda ulikana kula Ngai watunengie mawiayo.
Na labda tuliposonga mbele na maisha tukasahau kutii hayo masharti.
Nena twaendeiye na maisha twolwa ni kwatia mawiayo asu.
In Jesus' name, verse 16.
Mstari wa 16.
Hallelujah.
Haleluya.
So these people, God says us, we have not obeyed him. Then we go to verse 17. God is saying we have not obeyed him.
Katibu.
This is therefore what the Lord God Almighty, the God of Israel, says. Listen, I am going to bring on Judah, on everyone living in Jerusalem, every kind of disaster. I spoke to them, but they did not listen. I called to them, but they did not answer. Twende to the next one.
Mstari usungi watu.
In verse 18, he says, then Jeremiah said to the family of Rechabites, this is what the Lord God Almighty, the God of Israel, says. You have obeyed the commandment of your forefather and have followed all his instructions and have done everything that he has ordered. Bwana asifiwe. Therefore, this is what the Lord God Almighty, the God of Israel, says. Twende. Oh, ni hapo hapo, hapo hapo 19. Jehonadab, son of Rechab, you shall never fail to have a descendant to serve me. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Biblia inasema ya
Biblia yasiati
kwamba Mungu aliacha ghadhabu kwa watu wa Israeli for not obeying his commandment.
maandiko mase kana Ngai alekilie wathatu kwa na Maisraeli ndo akula kwiwa maoya make.
Pale nyuma verse 17 anasema ya kwamba he's going to pronounce disaster on everyone who does not obey him.
Maandiko masiri mstari wa 17 kana Ngai asiti akaete uthuku kwa andu andala matamwiwa.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na niliposoma hiyo mstari hakika personally nilistuka sana.
Nila nasome mstari usamona telemile.
Kwa sababu mara nyingi tunachukua muda tukikemea mapepo.
Nundu mabinda maingi twosa ibinda yingi twikemea maimu.
Tunachukua muda tukisema ni shetani anatuingilia.
Twosa ibinda twikemea masia satani utulikilie.
Tunaomba tukivunja kazi zote za giza.
Twipoya twitilanga mawe monthe ma kibindu.
Tunaomba tukikataa kazi za wachawi na waganga.
Twipoya twilea mawe ma satani mawe.
Na tunatumia masaa na nguvu mingi making pronouncements against the kingdom of the devil.
Na tutumia vinya mwingi na masaa maingi. Twinena kimbute na usumbi wa satani.
Lakini siku ya leo Mungu anasema saa zingine yale ambao tunapitia Shetani sio mwenye amesababisha, bali ni Mungu mwenyewe ameachilia mambo kadhaa.
Ini umunthe Ngai ase mabinda angi maundu ala Twisilitangi. Satani tiwe withaa maitete. Ini Ngai niwe withaa mwene aleketie maundu asu.
Sometimes the suffering that we suffer, it is not the devil making us suffer, but ni kitu tumeleta kwetu kwa sababu tuliacha mstari ya obedience.
Mavinda angi mathina ala twisila ti Satani utuma tuthina. Indi nundu nitwatie musali wa wiwi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu na ataiwe.
So we need to be very careful.
Kutwaile kukala twisiaisie.
We need to ask God to give us a spirit of discernment.
Twaile kumwia Ngai atunenge veva wa kwikua.
Tumwambie Mungu afungue macho yetu tuelewe yale mambo tunaona katika familia, yale mambo tunaona katika biashara.
Twimwia Ngai atwingwe metho maitu tuelewe maundu ala tukwona misyini, maundu ala tukwona biasala.
Unafungua hii biashara, kesho unafunga imekwama, siku ingine unafungua ingine, hata hiyo inakwama, unafunga.
Wivingwa biasala u uni wivinga nundu nukwamie ula ungi twivingwa ungi na usu wikwama wivinga uyosa musala akatatu uyona biasala esu nenealea
Unafungua ya tatu, unaona hiyo pia iendelee. Na hapa uko na jirani yako anaendelea vizuri, sio jirani yako anakuroga, sio wachawi wanaandama na wewe.
na vu mutui wa kwende nesa ti mutui ukukwoa ona ti oima kwatie indi mavinda maingi withaniwe wekio mu wa Ngai na niwo mathina makuvalukile.
Saa zingine inakuwa ni wewe mwenyewe uliacha kumtii Mungu, na ndio disaster has followed you. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
So God says he's pronouncing disaster kwa wale ambao hawamtii, lakini kwa wale ambao wanatii amri zake.
Kungai asiakatangasa uthuku kwa andu onthe ala matamwiwa indi ala mew'aa mawiyao make
Na he's even recognizing the obedience of this tribe wenye si wa Israeli.
nukwitikila wiwa na andu ano malekabu
Hawa jamaa hawakuwa wameokoka, lakini Mungu anaachilia baraka juu yao because of their obedience
andu aa maye atangie indi Ngai alekilie wathimo yulu wona ndu wa wiwi
and their diligence in keeping to the word ambao wameshika.
maende kukwatila ndeto ila mekalaa mamikwete
Na anawaambia ya kwamba hawatawahi kosa mtu.
na ameambaika mundu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Twende hapo. Let's go to that verse. Verse 19.
Sali wa 19.
Aha. They shall never fail to have a descendant to serve the Lord.
Na Ngai amathima amea ati veka mundu wa kumuthukuma Ngai ni wansiawa yo.
You know, it's so amazing. Hawa watu hawakuwa wameokoka, hawakuwa Waisraeli, lakini walikuwa wanatii amri za babu zao.
Andu aa maye atangie maye andu ma Isilaeli ili nimewa mawia ma ithe woo na nundu wa wikiko
And because of their faithfulness, God says that ataleta wokovu kwa nyumba yao.
Ngai aisi akaeta watangio nyumbani yo
Na sasa kila generation mpaka hii siku hii ya leo ambao tumesimama hapa, God is saying in every generation of that family kutakuwa na mtu mwenye anamjua Jehova Jireh, Mungu wa kweli, mwenye anamtumikia na anasimama kwa pengo on behalf of the whole family, kuhakikisha that hiyo family in every generation watakuwa wamebarikiwa milele na milele.
kila nzyawa mpaka muthenya wa umunthi twiliva Ngai aisi nthini wa nzyawa ya pakethiwa mundu mwisi Yehova ula ula ungama mwathani wa misi yonthe kwikithia nzyawa ya kila nzyawa makethia ameathime tene na tene.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
A people who did not know God, Mungu anasema anawaleta karibu na baraka ataachilia pale itakuwa ya milele na milele.
Andu matamwisi Ngai, Ngai ase niwamathengeangisya na wathimo ula ukuleta wuketha wa tene na tene.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Obedience is a great thing before God.
Wiwi ni undu munene kwa Ngai.
Na tukiendelea tukisema tuko ndani ya Bwana, tuko ndani ya wokovu, tuko ndani ya kanisa.
Nitha nitukwendete nthini ya Ngai, twi nthini ya utangio, twi kanisani.
Bible leo inatuchallenge ya kwamba yule unamuona ako kule nje anaweza kuwa amepotea.
Mbilia ni kututhuthia umunthi kana ula ukumwona kuyanza nutona kuona kaithia ata waite,
Unaweza ona Mkatoliki na dasbi na unasema huyo mtu amepotea, lakini Mungu anasema because of his faithfulness, kwa hiyo dasbi anaishika kila siku, anaomba na hiyo dasbi kila siku, na hakuna siku anapitisha hata moja.
nutona kuona mukatha na ndasivi oyasie mundu ni waite. Indi Ngai asi nundu wa wikiku wake akwata ndasivi isu kila muthenya, ethiuka ndasivi isu kila muthenya na vai muthenya ukila.
Mungu anasema anaona hiyo uaminifu.
Ngai asie niwona wikiku usu
Huyo mtu kenye ameshikilia, ameshikilia kabisa, ingawaje ni kitu yenye sio ukweli.
mundu kila ukwatie kwatie vyu ona kauti kindu kite chawo.
Mungu anasema because of the faithfulness, he will reward that faithfulness.
Ngai asite nundu wa wikiku usu akona wikiku usu na akiwiva nundu undu usu
Na wewe ingawaje uko na ukweli, kwa sababu hatujashikilia ukweli tulio nayo, God is saying that despite having the truth, tutakosa kuona baraka za Bwana because we were not obedient.
tundu twikwatile uw'o naw'o maandiko masio na kau nitukwana uw'o tukema kuona wathimo wa Ngai nundu tutie ewi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na nikapata hii kitu obedience iko kubwa sana.
Na naelewa kindu kiu wiwi ni ndeto nene muno, ni kindu kinene muno.
It is not something to take lightly. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Because if you're obedient, Mungu anasema he will bless you.
He blessed those people.
Nundu Ngai asite etha uketha umwi akakuathima.
Not only the one who was obedient, but all the generations of that man forever and ever.
Ona ti ula we mwiwi ni nzyawa isu yonthe ya mundu usu we mwiwi tena tene.
Bwana asifiwe sana. Ni nani hataki baraka kama hiyo?
Na ula utakwenda wathimo wa muthemba usu.
We are all working hard to leave something for the next generation.
Tuthukuma na kithito ni kana tutie kindu kwa nzyawa ila ingi.
We are all working hard. We are all working hard to make sure that you leave something for the next generation.
Twende uthukuma na kithito kana nitutonya utia nzyawa ila yukite kindu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ukisoma hadithi ya Abraham, tunaambiwa Abraham alimlilia Mungu akiwa anasema hana mtoto, akiuliza Mungu, utajiri wangu wote, kila kitu ambao umenipatia, hii yote sina mtu wa kuachia, kwani itaenda na mfanyikazi?
Wasoma wa Abrahamu, twitavite Abrahamu amwiye Ngai ayasya ndena mwana, aikulia Ngai uthiu wako sindu ino cionthe unengete, sindu ino cionthe ndina mundu woinenge, ikai kwa muthukumi.
I must leave something to my own person.
No nitia sindu syakwa mundu wakwa, no nitia sindu syakwa anduni makwa, nzyawa yakwa.
I must leave something to my own people, my own generation. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali kila mtu aliye mahali hapa tuko na kilio hicho.
Mwidataiwe na ndi akati wa alisi kila mundu na kio kyu, kila mundu ukwenda utia kindu wa kila tukwenda kuiya kwondu waku mwene.
You want to leave something for the next person. You don't work hard for yourself only. Tunaenda kazini tupate pesa tujenge watu wetu.
Twenda wiantu ake andu maitu,
Tunaingia kanisani tunaomba tukiombea watu wetu.
tukaa kanisa tuivoya tuvoya andu maitu, twenda kwithia na wathimo kwondu andu maitu.
We desire to have a blessing for our people. So siku ya leo kama kuna siri ambayo tupate ni ya kwamba obedience to instructions from God, obedience to the word of God itasaidia Mungu kupata nafasi ya kutubariki.
Na umuthi etha vena chungo kibithu leo kwata kana wiwi na mawia kuma Ngai kwisila na ndetoni ya Ngai katethesia Ngai kuwata mwana utuathima
Itatufungulia njia ya kupokea baraka za Bwana.
tubingo ya wathimo kwosa wathimo wa Ngai
Itapatia Mungu nafasi ya kufungua mbingu na kuacha baraka juu ya maisha yetu.
ikanenge Ngai mwana abingo wetu na kile wathimo ula twi isitwane ya Yesu.
In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We want to see the blessings of God.
Twenda kuona mawathimo ma Ngai.
But God is telling us to see his blessings.
Ngai ala asite kana tukona wathimo wake no mpaka twithe twiyiki kwa kumwiwa.
Lazima basi tuwe waaminifu kwa kumtii. Kuna mambo ambayo zimekuwa zikikudistract.
Pe maundu methite mekumia nziani,
There are things that have been hindering our obedience.
pe maundu mailite mekusia kula kwiwa, na maundu asu methite maitusia
And I want to call them distractors. Because hakuna mtu hapa hataki kuingia mbinguni.
nundu vai mundu utakwenda ulika ituni, vai mundu va utakwenda wathimo wa Ngai.
Hakuna mtu hapa hataki baraka za Mungu. So what are some of these things that are distracting us from obeying God and pertaining the blessings that he has kept for us?
Sindu ii tusiaa kula umwe wa Ngai ni siva na kula kutumwa twosa mawathimo ala Ngai utwiite.
Ninataka tu kutaja 5 of them,
Nenda weta itano sindu isu na mwi Ngai nukuthi utwathima vamwe.
and the Lord will bless us together. Kitu cha kwanza ambayo katika maisha yetu kama Wakristo, enye hata mimi nime experience na ninaambia Mungu anisaidie.
Kindu kimwe cha mbee kila nthini ya maisha maitu ma Mokristo kila ngoma ni nako na nite Ngai andethie.
The first thing ambayo inatuzuia, because kila mtu anataka kuona baraka za Bwana,
Kila kindu cha mbee kitusiani kwitha kila mwana kwenda kwitha na wathimo wa Ngai ni mbesa,
ni pesa. Money and material things.
ni mbesa na sindu kana mali.
Katika hii dunia there are many good things.
Thini wa nthi ve sindu nzeo,
Katika hii dunia we all want the good things.
ithyonthe va iulu wa nthi twendaa sindu nzeo.
Everybody wants a good house.
Kila mundu endaa nyumba nzeo, wendaa ngũa nzeo, wendaa liu museo.
You want good clothes. You want good food. You want a good car.
Kila mundu endaa ngali nzeo, kila mundu endaa sindu ila nzeo,
You want good things. And wanting good things is not a sin.
na kwithia na sindu ila nzeo ti nai.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amesema ametubariki na kila aina ya baraka.
Nundu Ngai ni mwene no asinu twathime wathimo wonthe ku sindu ii tutanithasia.
So vitu zenye zinafurahisha. God has said every good and perfect gift.
Mangai asite kila muthinzio museo waniu ula utanithasia ngoo yaku.
That one enye inafurahisha moyo wako. Mungu anasema it is good.
Mangai asite ni museo na ni ulekete ni kana wa utane.
Na ni yeye ameiachilia ili wewe ufurahie. So it is good to desire these things.
Kwa nuseo kwithana na sindu ii,
But unapata it is in the pursuit of these things.
indi uyatia sindu ino
Tunapotafuta hizi vitu, katika hizo shughuli ndio tunasahau kumtii Mungu wetu.
ila twende umanza sindu ii thini wa shughuli ici ni twolawa ni kumuua Ngai witu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
People are looking for money.
Andu mende umanza mbesa
I remember one time I shared with a sister ya kwamba tunahitaji tuanzishe ma project.
mwivindisye binda imwe ngene na mwitu asomona kana twenda kwambilia ma project
And I have called her sister, ni dada mama ameokoka vizuri.
mwitu asa mutangie nesa
Na niliposhare na yeye hiyo, after some time akanipigia simu.
nela na nena nise nake na winda nangu ni asimu ambia ukauka
Akaniambia kuja kuja kuja. Kuna project hapa inaweza kutupatia pesa.
ape project tono tunenge mbesa
Kuna tenda zinapeanwa pale kwa county offices.
pe tenda si unengano ba kwa county na tawa
And I got excited.
Tunahitaji mtu awe na capital ya pesa ngapi ndio nikuje kama nimejitayarisha.
Namukula kila mundu ale kwitha mbesa
Akasema don't worry about capital.
Ame andu kethinikie na mesa.
Dunia ya leo si pesa yenye uko nayo, ni yule mtu mwenye unajua.
Uka na mbesa ila winasio. Mundu ula mwisi.
So huko kuna watu twende tujulishane nao.
Kupe andu tukwenda kwimanya namo.
Those are the people who will give us the tenders.
Andu asu moimo tunenge tenda.
Na nikamwambia sawa sawa, wacha nijitayarishe nikuje town.
Amwene sawa kani nyumbani nuke ku town.
Nilikuwa hapa Mulutu kwa nyumba yangu.
Ne ba Mulutu nyumba.
Na ndio nikamuuliza hapo town tunakutania wapi?
Na namukulia ku town tukomania ba.
Akasema harakisha harakisha, tuko hapa Kafoka na tuko na watu wawili watatu, na hawa ndio utapata tenda.
Ambe andu ikalate. Twi Kafoka. Na twina andu ele angi atatu. Na ni momo ikunenge tenda.
Na nikakata simu nikaanza kujibabaisha, nitafute maji nioge nitoke mbio.
Na nakwata simu na nzia kwivubwanya. Ndimanze kibuni thambe nimithi na mituki.
Alafu ndio hapo nikajiuliza Kafoka ni wapi?
Na nekule Kafoka ni vendivo.
Halo?
Halo.
Nikajiuliza Kafoka ni wapi?
Nekule Kafoka ni va.
And what I know about Kafoka ni hoteli hivi.
Na ila ni siulo Kafoka ni hoteli.
Lakini ni ile hoteli yenye ni pombe ndio inakwanga inawekwa hapo.
Na lilikana Kafoka ni pala batesa woki.
Na ndio nikajiuliza kwani ni watu wa aina gani naenda kukutana nao?
Na nekule. Nakule na ndo mambo the Mungu ikoma na mambo windi.
Na hapo ikabidi ni slow down.
Na buna amba kuola speed.
Ile maji ya kuoga nikaacha ipoe kwa bafu.
Kila kibuni yete cha kuthamba na cheka kyabo yamba.
In Africa tunaoga tu saa zile tunaenda pahali. Nikaachana na hiyo maji nikachukua simu.
No kana kibuchu na simu.
Nikamwambia umesema uko wapi?
Amukule wase wiba we.
Akanielezea tena.
Ambele sengi.
Nikamuuliza uko na nani?
Namukule winao.
Akasema usijali, hao watu watatusaidia.
Amwe ambe andu kathina andu asu motu moyutu.
Nikamwambia ni wanaume. Akasema si ndio.
Mukule na ume.
Nikamwambia basi my sister, I'm not coming.
Na mwamwitu asa ndikuka.
Akaniambia kwani wewe hutaki pesa?
Amukule angule nduta kwenda mbesa.
Acha hizo vitu, you don't have to agree with them. You just have to cheat them that you are part of the story.
Ona ndikwenda mama nithika ni umwe.
Nikamwambia no, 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 no.
Na mwe ati.
Hiyo mimi sijiingizi.
Na mwe undu nusi ndikwilichavo.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Yesu nataye.
In the pursuit of money, in the pursuit of wealth, in the pursuit of good things, unaweza kupata umejitoa katika njia za Mungu.
Thini ya kumanza mbesa. Thini wa kumanza utui. Thini wa nzia ya kumanza maundu maseo. Nutona kwitha wiyumisye nziani cia Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We have to be careful, wapendwa.
No mpaka twithe twisuvite ndwa.
Ukisoma Matthew 6, chapter 6 verse 19 kuendelea, Yesu akizungumza akatupatia onyo.
Wasoma Mathayo kilungu cha 6 mstari wa 19 na kuthea. Yesu enena atunenga ukani atwa twithe twisuvite sino tukwenda
Akasema be careful. Hizi vitu zenye tunatamani zikiingia katika mioyo yetu, that is where our treasure will be.
syalika nthini ya ngoo situ. Nivo uthui witu ukethia vandu va Ngai kwithia uthui witu,
Badala ya Mungu kuwa our treasure, badala ya Mungu kuwa kenye ndio tunatafuta ndani ya mioyo yetu, tutakimbizana na vitu za dunia na tutupe Mungu wetu kando na tujijajisi na tuingie kwa dhambi na tuache kumtii Bwana na laana ingie katika maisha yetu.
vandu va Ngai kutwika nicho tumantha nthini ya ngoo situ, twisembane sindu sya nthi na twimwia Ngai ute na tukikengethya na twilika naini na tweka umwe wa Ngai na chumo kilika mathayuni maitu.
Kumbuka, God said he is going to destroy those who do not obey him.
Lilikana kana Ngai aisye akananga ala matamwiwa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You must be careful as we go in the pursuit of happiness, because the good things in life bring us happiness.
Haleluya. No mpaka withe wisuvite wiamanza utanu nundu sindu isu syaitwetea utanu.
Let us be careful not to leave our God behind.
Twithe twisuvite tukatie Ngai witu.
Let us use godly ways to attain wealth.
Tusumie nzia sya kingai kumanza mbesa.
Let us use godly ways to attain riches.
Tumanze nzia tunume nzia sya Ngai twimanza mbesa na mwi Ngai nukutwathima.
And in that way the Lord will bless us. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Number 2, there is something called doubt and unbelief, ambayo pia inaweza fanya tuache kuendelea kumtii Mungu.
Tuwakele pe kindu kitawa kulea kwikia kila kitonya ututuma tweka kumwiwa Ngai
Na katika kuacha kuendelea kumtii Mungu tupate tumejiingiza kwa dhambi na tumeingiza laana kutoka kwa Mungu wetu katika maisha yetu.
na nthini ya kumutia Ngai na kwa mamua twilike naini na twilikilia nai twilikia chumo nthini ya mathayo maitu.
Somebody who is full of doubt and unbelief ni mwenye bado hajawahi amini neno la Mungu.
Ni mundu wina nzika na utekia ni mundu utaikia
Hajawahi amini ya kwamba Mungu anaweza.
ni mundu utekia kana Ngai ni utonya.
Tukiongea hapa tukitoa ushuhuda, anasema kweli Yesu ni Bwana.
Tukanena bato imio kuse asi Yesu ni mwia
Lakini dunia inapoanza kumtingiza, challenges zinapoanza kuingia,
ini thanzi anze omuthingithia ila maundu momo mambia ulika
watoto wanapoanza kumlilia hakuna school fees,
ila ciana cianze omwia ina bisi
kama ni mwanaume bibi yake anapoanza kumwambia hakuna pesa kwa hii nyumba, tutakula nini, tutaishi namna gani, anaanza kuingiliwa na unbelief.
etha mundu ume akasia kwa kibeti chake ina mbesa twiya chao na twikalangata akilikwa ni kulea kwikia
Ile neno alisoma that God will provide, hiyo neno inamponyoka kabisa, na anaamua ya kwamba maybe amedanganywa na anatoka kwa masharti ya Mungu, anaamua atajishughulikia ye mwenyewe, ni kama Mungu ameshindwa.
ila ndeto nasomia kana Ngai akianisia mabata ndeto esi yuma vala wite Eta aikia kana baby ni wakengana na yuma mawia ayo ni mangai akitwa kwithinikia mwene ni tangayuni wemiwe.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
If you read John 21 verse 3, tuko na mfano ya mwanaume mmoja mwenye aliishiwa na imani.
Wasoma Yohana kilumia ngole msali wakatatu twina mundu mwathelele mwikio
Na ubaya ya wale wenye wana imani, unapata wanaambukiza wengine.
ngati wala mate mwikio maikwati alangi
Hapa kanisani ukizungumza na mtu mwenye hana imani, be very careful.
paka nisana wanana mundu te mwikio
Mkimaliza kuzungumza atakuwa amekuambukiza hiyo roho, hata wewe utoke kama hauna imani.
ila mwisuvite mwimina kunena ketha kwate bebosu na kuyuma bute na mwikio
Unajua mhubiri anahubiri, na tukitoka pale nje mtu atasema nilibarikiwa sana, labda leo neno ilisema kwamba Mungu ataniponya, na unashare na mtu pale nje anakuambia, lakini unajua hii ugonjwa niliona kwa sijui media pahali kisemekana hii haina tiba.
ni usimu tabane no tabanasya na mumala ba mundu ekwe na binywe muno na ndeto eno Ngai eisie no kumbo na wimina na mundu baanza na ekwe yanusi ne wiyo wo wiboa
Na mara moja ile imani ulikuwa umepokea hapa ndani
na ola mwikio wosete bandini ite.
inakuponyoka na inaenda. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliposulubiwa,
Biblia asiela Yesu waambiwe
wafuasi wake wakapata wamebaki peke yao.
make maona matiwa memoka
Na Yesu alikuwa amewaambia atafufuka baada ya siku 3.
na Yesu amaita akathayuke tina matuku atatu
And it is amazing in John chapter 20,
na nundu wose nthini wa Yohana 20
Roho Mtakatifu wa Bwana amerekodi Yesu kutokezea kwa wafuasi wake.
muthenu bwana ondula Yesu umile kula kwa manyiwa make ati ebinda dhimwe
Na sio mara moja tu, aliwatokezea mara kadhaa.
aimilile mabila mengi
Lakini when you come to John 21, Biblia inasema ya kwamba masiku yalipoendelea na watu wakawa wanasema ni kama ni uongo Yesu hakufufuka.
indila wabika Yohana 21 Biblia asiati ila matuku masongangie aithe andu maseni tobungu Yesu nanathayuka
Wale wafuasi wenye Yesu alitokezea kwao wakawa wameketi pamoja, wakaanza kusema labda hawa Warumi, hawa watu wengine wako na the true copy of the story,
amanyiwa ala Yesu umilile kula mai wetha mailie vamwe amaina kwasi andu angi ntamena ukiwola wa Ngai nitatwa kengiwe
labda tulidanganywa. Na Peter kama kiongozi wao
na nyeta Petero ta mutongoi wo ambe inywende iyo kwikala vau.
akawaambia, nyinyi endeleeni kukaa tu hapo. Biblia inatuambia in John 21 verse 3, Peter akasimama na akasema, I am going out to fish.
Biblia tutavya Yohana 21 mstari wa 3 Petero okila na asia ninguthi ukutea makuyu
Hiyo kazi ya kungoja Yesu arudi mimi nimeachana nayo.
uyosu akwetela Yesu asioke nye ni wanosya
Wacha alinipata kule kwa samaki, wacha nirudi kwa samaki.
eka ambithiye kwangitea makuyu eka nisioka ukunga kuwatea makuyu uu niwo nisi
Hiyo ndio mimi ninajua. Nilipokuwa najitegemea kwa biashara ya kuvua samaki, mambo yangu iliendelea vizuri, familia yangu iliendelea vizuri, watoto walikuwa wanasoma vizuri, afya yangu ilikuwa mzuri, kila kitu kilikuwa sawa.
ila nitengemea biashara ya kutea makuyu nyumba wakwa yende nesa musi wako wende nesa syana syako isiasoma na mwi wako we museyo kila kindu che sawa
Tangu nishikane na huyu Yesu, naona ni kama nilidanganywa.
kumela na ikwatanisie na mundu nona thana kengiwe na Petelo ongama na Biblia asia kwata nzia
Na Peter akasimama, na tunaambiwa akashika njia. Na wale wengine walipoona Peter, who is supposed to be the rock,
ila maonie Petelo loile kumatongwesya niwoibia kwa mwikio nutie mwikio usu na asia kuitoneka yingi masia katwatie Petelo
he is the rock kwa imani, ameacha hiyo imani na amesema haiwezekani tena. Wakasema wacha tufuate Peter. Surely Peter must know something.
Petelo mpaka withe kindu wisi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Peter aliacha imani na akarudi kwa kujitegemea.
Petelo atie mwikio nayo si wakuitengemea na wasomoke wosu
Na ukisoma hiyo hadithi, tunaambiwa waling'ang'ana na hiyo shughuli ya kuvua samaki, na walipong'ang'ana walitoka bure.
maandiko mase mang'anie kutea makuyu nela mang'ang'anie mayakwate kindu pai kindu makwatia
There was nothing that they came back with. Mpaka ikabidi Yesu awatokee tena.
ya mkua momilile yingi ila Yesu eyumilie kwoo
Yesu alipowajionyesha kwao na tena akawafanyia miujiza ndio wapate samaki.
na amekia syama ni kana makwatie makuyu
Yani ilibidi Jesus afanye rewind.
ya ile Yesu eke amatunge netina
Wakati alikutana na Peter mara ya kwanza, Peter was fishing na wakuwa na samaki, ndiye akawaambia tupeni the nets to the right side of the boat, wakapata samaki.
ila wakomani na Petelo vinambe e Petelo ekaotea makuyu na mena ame ichiki ti mwangalu yonge nimokwata makuyu.
Yani ilibidi Yesu arudie hiyo miracle tena, ambie
Yesu eno makasi okele chama chu
Peter, take your net, throw it back into the water, vuruta tena.
na yamutabi Petelo ati osa kiti chako na uikicha kiwuni ingi icha ingi na ukusia ingi
Ndio Peter sasa akili ifanye nini? Ifunguke.
ni kana akili ya Petelo ibinguke
This is something that had happened another day, na akaona imefanyika tena, ndio macho yake sasa ikafunguka.
kini kindu chekikite muthenya ungi na ningwona kiikika yingi na matho make mabinguka.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Peter alianza kudoubt.
Petelo ambie kwithia na nzika na auma nziani.
na akatoka kwa njia. Let us never doubt the Lord.
Twikethe twina nzika.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Let us never doubt the Lord.
Twikethe na nzika kula kwingai.
The promise may tarry.
Wathi
Bible imesema ahadi inaweza kaa kama imekawia.
maandiko masie watho ucio no wikalango kema kwikana mituki.
Uponyaji wako inaweza kaa ni kama imekawia.
Uvosio waku nutona kuthuseleangwa.
Miujiza wako inaweza kaa ni kama umekawia.
Ona chama chaku nitona kuseleangwa.
Kunaweza kuwa kumenyamazwa kabisa, lakini God shall surely come.
Kutona kukilitu vyu. Ini Ngai akoka.
Bwana asifiwe sana.
Yesu asifiwe.
God shall surely come.
Ngai akoka.
Don't go back to depending on man.
Ndukasyoke kuyetina.
Don't go back to depending on yourself.
Ndukasyoke kwa kuitengemea.
Don't go back to depending on witch doctors.
Ndukasyoke kwa kutengemea awe.
Don't go back to the ways of the world.
Ndukasyoke nzia cia tene.
Hatutarudi Misri.
Tuisyoka Misri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana na asifiwe.
Tutaendelea kumtazama Bwana.
Tuendelea kumusiasia Ngai.
Na tunapomtazama Bwana tunamaanisha tunatembea tukitii amri za Bwana.
Nena twende umusiasia Ngai twimaanisha tukendea tukiwa mawiyayo make.
Yule Yesu Mungu aliyenena na wewe ile siku uliokoka na akasema, you are my son, you are my daughter, from this day I have called you and I will give you the nations.
Ula Ngai wanenie naku muthenya ula watangiwe na asia wi mwana wakwa, wi mwitu wakwa, kuma umuthi ninakwita na ngakune
Whatever unahitaji nitakupatia, whatever unahitaji nitasupply.
kyonthe kila ukethia na ngonenga kila kyonthe ngenda ukakwianisya wasio nduketikilie ubo.
Hiyo sauti usikubali izimike ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Haya, tuko kwa ya tatu, tusonge haraka sasa.
Tipoindi ya katatu kisi kila kitu masia media na technology.
Media and technology. Hii ni kitu ingine ambayo pia inafanya tutoke kwa kumtii Mungu.
Kini kindu kingila kituma tuma nziana kumuwa Ngai.
Siku hizi kila mtu ako na simu.
Matukwa kila mundu ena simu.
Hata mimi niko na yangu hapa na wewe uko na yako.
Onakwa naona yakwa, onaku na yaku.
Kule nyumbani kuna TV, kuna redio.
Kuya musi kwi TV, kwi radio.
Hizi vitu zote ambazo zimekuja kwa maisha, they are good, lakini zinachukua wakati wetu.
Vindu ciothe ciukite maishani ni nzeo. Ini nisio saa ivinda itu.
Inatunyima ile wakati enye inafaa iwe wakati wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Nituvataa mwana ula withitwe wa Ngai.
Kuna mtumishi siku moja alisimama hapa na akasema, the way you tithe your money,
Muthukumi wa Ngai wangamie basia ula umase kilungu ya 10 asia ni waile kumia kilungu cha 10 cha masaa mako.
you need to also tithe your time. The way we give God 10% of everything,
Ula tumumisia Ngai kilungu cha 10
the 24 hours that we have been given in a day,
masaa 24 ala tunengetwe ma muthenya.
2 hours and 40 minutes belong to God.
Masaa eli na ndatika 40 ni ma Ngai.
Kabla hujapatia Mungu 2 hours and 40 minutes, jua ya kwamba bado kile kenye ni cha Mungu hujampatia.
Waile mune Ngai masaa eli na ndatika 40. Etha nduneso munenga Ngai masaa mana kila cha Ngai ndunamune.
Alafu ukishampatia Mungu 2 hours and 40 minutes,
Netha ntukamunenga Ngai masaa eli na ndatika 40.
unaweza amua sasa uongeze yako.
Wenda kuongelanga ciaku vau ingi.
Lakini unapata today the way life is,
Indi ukithia undula maisha maile umuthi.
ukiamuka hata kitu ya kwanza unachukua ni hiyo simu.
Ai wa muka choo kindu cha mbee ukwatana simu.
Na nimepata the devil is a very cunning God.
Na maana Satani mukengani muno.
No, he's a very cunning demon.
Satani ndaimoni nthuku.
I rebuke that spirit of confusion in Jesus' name.
Ni nakemea beosu akibubu sitwa na Yesu.
Asubuhi ukiamuka unachukua hiyo simu.
Wo kila choko wa saa simu.
Nataka nione memory verse ya asubuhi, kwa sababu kuna apps hapa ya daily Bible readings.
Nenda kuona memory verse ya kioko. Nundu vape ya kusoma Biblia.
Alafu unapata ukianza kufungua ile Bible reading unatafuta,
No yambia wiso kubingwa Biblia bo usoma mstari usu.
unapata kuna kitu kizuri kinatokezea.
Unaona kindu kisio chumila bau.
Upate umeingia kule WhatsApp, upate umeingia sijui TikTok, upate umeingia sijui wapi na wapi na wapi.
Wisa kwitha ulikile WhatsApp. Wisa kwitha nulikile TikTok. Ndisi ni ulikile na bana bana ba.
Na usipojilazimisha kurudi kwa kile kulikuwa unataka kuangalia kwa Biblia,
Na wema kwi lazima kusioka kila kwenda umantha.
utapata hata hiyo asubuhi yako umepoteza nafasi ya kuomba.
Ketha kwacha kwa kuwa wananga mwana wa kuboya.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mwiyataiwe.
Hata hapa kanisani tunaambiwa fungua mstari.
Ona ba kanisa ndio wabingwa mstari.
Nimepata ukianza kufungua mstari unaona message imeingia.
Na manie ni manie sia mstari wisa kwitha kana kabingwa ni gusosela mstari.
Unasema wacha nichungulie hii message kwanza, alafu nitarudi kwa mstari. These are distractors. Hizi ni vitu zenye zinatudistract,
Ini sindu ili tusia
zinatutoa katika uwepo wa Mungu, zinatutoa katika pale penye Mungu anataka tuwe.
situmia withanuni wa Ngai.
And we have to be very, very careful and very intentional in separating ourselves from things that are taking us away from God.
Situmutumia balango ikona twithia. Na nomba katwithia twisuvite. Na kwithia twienda. Twivatha na sindu ili tuvatanga kwasa na Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu na ataiwe.
You must guard your heart.
No usuvia ngo yaku.
You must guard your mind.
No usuvia ma.
You must guard your soul more than anything else.
No usuvia thayu waku. Mbe wa kindu kingi kyonthe.
Proverbs 4:23.
Nthimo kilungu cha 24 mstari wa 3.
Ninasonga haraka sana sasa. Number 4, you find that today people are very busy.
Watu wako very very busy wakitafuta kushughulikia mahitaji ya maisha.
Andu methaa makwatanite muno matukwa maimanza kuthinikia mavata ma maisha.
We have very busy schedules. Biblia inasema ya kwamba tulikuwa na mama alikuwa very busy. Luke chapter 10 verse 38 to 42.
Biblia tutavite nesa. Twena mwitu wakwa wena maundu mengi muno.
Kulikuwa na huyu mama aliitwa Martha, na Yesu akakuja kumtembelea yeye pamoja na dadake Mary.
Twena mwitu wetawa Martha. Na Yesu akomathokea pamwe na mwitunya Mary.
Jesus came to their house.
Yesu akanyumbani kwoo.
Jesus came to their home.
Yesu akakwa musyi.
How I would love Jesus to come to my house today.
Nivoya Ngai oke kwakwa umunthi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ninaogopa kama mama, labda nitakuwa huyo Martha, because I'd love to cook for Jesus.
Ini ngukia ta mama. Tona kutwithia na mama mathosu. Nundu ve maundu ngenda kumwika Yesu.
I would clean my house for Jesus to get a clean place.
Ngenda kwetela Yesu nyumbani yakwa nziu na ngilije shughuli.
Nitababaika na niingie kwa shughuli. Na ndio Yesu anasema kenye Martha alichagua haikuwa the better option.
Na tuimo Yesu utavete. Martha asakuye nzela nzeo.
Being busy can separate you from God.
Kwithia ukwatanite muno no kuvathukana na Ngai.
In that story, Yesu anasema Mary has taken the better choice.
Nthini wake wosu Yesu aisie Malia asakuye bandu bala basio bakwikala maoni ma Yesu.
Mary alichagua kutulia na kukaa chini ya miguu ya Yesu ili akaweza kuwa na ushirika wa Yesu na Yesu.
Nikanethe na mwamba na Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We need to create time to fellowship with God in our very busy schedules.
No tumanza mwana wa kwitha mwamba na Ngai witu. Thini ya maundu maitu.
Tuko na functions, tuko na mambo mengi, tuko na kazi, tuko na biashara.
Twina maundu maingi muno, twina wia, twina mabiasala.
There are so many things zinaendelea katika maisha yetu.
Pesa maundu maingi manje mathaini maitu.
But let us have time to fellowship with God.
Ini twithe na sasi ya kwitha na mwamba na Ngai.
Let us have time for reading the word.
Twithe na sasi ya kusoma neto.
Let us have time for prayer.
Twithe na sasi ya kuvoya.
Let us have time to come to the house of God.
Twithe na sasi ya kuka mbee wa Ngai.
Wengine hata tumeingia katika ibada tukiwa na haraka.
Onangi tukaothaini twina mituki mbingi.
Umepanga mpango, ikifika saa 6 kuna pahali lazima ukimbie uende.
Kila sasa siabika ndi vandu wale osembothi.
Tunaongea about busy schedules.
Nene ayulwa kwitha umukwatanu.
Bwana asifiwe sana.
Yesu asifiwe.
The more you become busy with other things,
Omuno enda kukwata na maundu angi.
the less time you have to obey God.
O masaa manini withaa makumu withaa na mo kumuwa Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu ataiwe.
And the last one is relationships.
Undu wa muthia ni ngwatanio kana nduu.
Tumesema ya kwamba kuna vitu kadhaa zinaweza kutuzuia kumtii Mungu.
Twasya pe sindu na itonya utusia kumuwa Ngai.
Na hizi vitu ni nzuri, sio dhambi.
Na sindu ini nzeo ti nai.
Lakini zinaweza kukuzuia kupata nafasi ya kukaa karibu na Mungu na kumtii Mungu wako.
Ini nitonya kusia kukwata mwana kukala vakwe na Ngai waku.
Ya kwanza tulisema ni kutafuta vitu za dunia.
Undu wa mbee twisi ni kumantha sindu sya nthi na mbesa.
Tukasema pia kutoamini Mungu.
Na undu wake twasya kula umwikia Ngai.
Tukasema mambo ya simu na teknoloji yote.
Na undu wa katatu twasya ulu wa simu na technology.
Tukasema pia kuwa very busy.
Na undu wa kana twasya kwithia umukwatanu.
Na ya mwisho tunasema relationships.
Na wa katano kwithia na nduu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We prioritize our families
Kila bindu onthe twiyaa misyi itu mbee mbee wa Ngai witu.
above our God. Some of us prioritize our friends above our faith.
Aingi maitu twithia twosaa anyanya me mavata muno iulu wa mwikio witu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
So siku ya leo, this is another place enye tunaweza pata tumejiweka mbali na Mungu wetu.
Umuthenya na wa umunthi vaa ni vandu tutonya kwithia twiiye vasa na Ngai witu.
Relationships tumepewa na Mungu.
Nduu isu tunengetwe ni Ngai.
God wants us to connect with people.
Ngai endaa twisinganie na andu.
Mungu mwenyewe akasema it is not good for man to be alone.
Ngai mwene ase ti useo mundu ekale weka.
It is not good for anybody to be alone.
Ti useo mundu eweka ekale weka.
And he's given you friends.
Na nukunengete anyanya.
He's given you family members.
Nukunengete andu ma musyi.
He's given you neighbors.
Nukunengete atui.
He's given you so many wonderful people.
Nukunengete andu aingi mosenyo.
Lakini tusipoangalia, watu wanaweza kututenga na Mungu wetu.
Indi twema usisya. Andu no matuvathukanie na Ngai witu.
Upendo ni kitu inatoka kwa Mungu.
Wendo umaa kwa Ngai.
In the book of 1 John chapter 3, ukisoma hapo Mungu anaongea juu ya upendo.
Ibuku ni ya Yohana wa mbee kilungu cha 3.
Na upendo kuwa katika kanisa na wapendwa kupendana.
Wasoma wona Ngai ene na ilu wa wendo. Na wendo kwithia kanisani. Na endo kwendana.
And in verse 11 Mungu anasema Mungu ametuita tupendane.
Na mstari wa 11 maandiko masya. Ngai atwitire twendane.
Kama huwezi ukapenda mwenzako, itakuwa ngumu sana umpende Mungu aliye juu mbinguni.
Etha ndwenda ula munyanyo. Ndukethia undu laisi kumwenda Ngai.
So najaribu kusema relationship imetoka kwa Mungu, lakini tusiache hizi shughuli za marafiki na familia zitutenganishe na Mungu wetu.
Unasya ndusuma kwa Ngai. Ini twikeke ndu ino situvothokanie na Ngai witu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Tunapopanga outing, tunapopanga chadi, tunapopanga meeting, let these things not collide with your relationship with God.
Ila tuthi kwe out. Ila tubanga siathi. Ila tubanga meeting. Sindu ino sikakwatane na ngwatanio yaku ya Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
So nikimalizia, I want to say that we need to minimize the things that are distracting us from our God.
Ngiminukililia nenda kwasya sindu ila siutusiania na wendo wa Ngai tusiye basa tuiye mipaka.
Let us set boundaries. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Kama tutashinda, lazima we set boundaries.
Etha tukasinda na twikia mipaka.
Limit the amount of time you spend on your phone.
Sisya
Limit the amount of time you spend on your family.
ni panja saa ile wananga muno nthini ya musaku na simoni
Limit the amount of time you spend in your business or at work.
ni mbyange masala utumia kuya wia na kuya
Wakristo, let us take up the challenge.
na Akristo tuoso thuthio uu
Ukiangalia Waislamu kwa mfano, atafunga biashara yake akisema ameenda kuomba.
wasisi Islamu kwa ngelekano akabinga biasala yake asia ikuboya.
Wakristo hata Jumapili for 2-3 hours huwezi funga biashara yako.
Akristo ona mabili ndo ambao vinga biasala yaku na uo kwase wina Ngai ula waw'o
Na wewe ndio unasema uko na yule Mungu wa kweli. We need to be very intentional in setting boundaries so that we can be able to walk in obedience to God's word.
no mubaka twithie andu makwikia mipaka ni kana tutembea nthini ya wiwi wa Ngai
Remember, Mungu alisema kwa sababu wale watu walikuwa watiifu,
nundu Ngai aisi ala andu maye nundu maye mewi
ingawaje hawakujua Mungu wa kweli, aliachilia baraka juu yao simply because of their obedience.
ona kau maye mwisi Ngai waw'o no alekile wathimo kula mai nundu wa wiwi woo.
We have the true God.
Twina Ngai ula waw'o, twina Ngai ula wi thayu, twina Ngai munene, twina mutangi.
We have the living God. We have the Almighty God. We have the Savior. Lakini tusipoangalia tunaweza kosa baraka.
Ini twema kusisya no tweme kukwata wathimo.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu asifiwe.
So I was saying let us set boundaries.
Na siatwikie mipaka mwiyataiwe.
Hallelujah. Biblia inasema in the book of Proverbs 25, a city that is without walls, a man that is without walls, huyo mtu hataweza kuendelea.
Biblia nene tebuku ya Nthimo 25 kana tuwete ukuta mundu ute mundu ucio ute mwie ndatona kwendea ndu esu ndikaendea
Hiyo mji haitaendelea, kwa maana kila adui ataweza kuingia mahali pale.
nundu kila mumaitha akate atona ulika vau.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
We must set boundaries in our lives.
No twikia mipaka nthini ya mathai maitu.
Number two, we must be very intentional.
Undu wake no twitha tienda
Every day you must align your activities.
kila muthenya no ubangithasie mibango yaku
Shughuli zako zote lazima uzipange
maundu maku no mabanga ma kila muthenya na umakwa.
na imani yako. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Imani ulionayo ya kwamba Yesu ni Bwana, enye unasema Yesu ako mbele ya yote.
Mwikio ula wina kana Yesu ni mwiya vala wasia Yesu embe wa maundu onthe.
Siku hizi katika masomo tunaongea juu ya core values.
Umuthi tunene ayulu wa maundu ala
So tunasema my core value is just that I have faith in God.
kuu wasia your core value ni kwitha wina mwikio nthini ya Ngai.
If that is your core value, that you believe that God is, basi everything else uipange ikiwa imefuatana na hiyo.
Etha ni wosu upata wako ula munene kana wala wasiangana niwe kila undu wonthe upange watianie nau wo kila kioko
So unapoamka asubuhi, panga mambo yako yote kulingana na imani yako.
panga mwikio maundu makwanisa mwikio waku.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu asifiwe.
Na chochote ambacho inataka kutoka kwa imani ulio nayo,
Na kindu cho kila ukwenda kuma mwikione waku
hiyo kitu mara moja jitenganishe nayo.
kindu chuki bathukani nakyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mwiyataiwe.
Haleluya.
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 Tunamalizia. Biblia imesema ni Hebrews chapter 12.
Tuminukilie
This is the last verse we are reading.
maandiko mase Abalania kilungu cha 12 uwo musali wa muthia.
Tumalize. Hebrews chapter 12 verse 1.
Abalania kilungu cha 12 musali wa mbe.
Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race that is marked out for us.
Kwondu wa uu ithyĩ naitu nikwithiwa nituthiũlũlũkĩtwe nĩ mũmbĩ mũnene wĩana ũũ wa ngũsĩ nĩtwiye ũtoe kila kiũtũvata kũthi kyonthe na naĩ ĩla ĩtũsiĩaa na ũvũthũ na tũsembe na ũmĩĩsyo ũkĩlany'onĩ ũla wiĩtwe mbee waitũ.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Bible is saying chochote kenye kinatuzuia, tuifanye nini?
Mase kyonthe kila kiũtũsiĩa tukiyote
Tuiweke kando. And then after that, we need to prioritize.
no twamina utwaile kuana kila
That's why I'm saying we need to be very, very intentional.
na sini utwaile kutua tupate saa sya kuvoya
We set a time for prayer. Bwana asifiwe sana. And when the time for prayer comes, let nothing interfere with that time.
na saa sya mboya syavika undu ona wewa wika kusie
Whether ni simu inapigwa kutoka kwa rafiki yako, whether ni moto sijui inachoma nini, Let us say that this is my time for prayer.
withe ni simu ikunitwe ni munyanyau ndisi Tia ni mwaki ndisuvia chau. Asyai ni sasa syakwa sya mboya.
The time for Bible reading.
Saa sya kusoma Biblia.
Let nothing interfere with that.
Sika undu ona uba ukalikilile.
Because bila neno hautamjua Mungu.
Nundu tena ndeto ndukamanya Ngai.
The time that you have set aside for God, let nothing interfere with that.
Saa ila uvathite kwondu wa Ngai. Pekethe kindu na kiva cholikilila.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yesu asifiwe.
Na tumeambiwa ya kwamba tukihakikisha ufalme wa Mungu tumeiweka mbele, everything else will align itself.
Na twitwe twekithia kana usumbi wa Ngai nitwawia mbee. Kila kindu chonthe kikevanga kwacho.
Everything else will follow.
Kila kindu chonthe kikatwatia.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
What we need is to purpose.
Kila tukwenda ni kwithia na chelelo.
Na Mungu atatusaidia kila kitu kiingie kwa laini.
Na Ngai nukuthi ututetheesya kila kindu kilike laini.
So that you find yourself walking in obedience.
Kenda withia utembete nthini ya wiwi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu asifiwe.
Our God is a great God.
Ngai witu ni Ngai munene.
Anatupenda, amesema anatuwazia mema.
Nutwendete. Asia kana tusuania nesa.
Anataka watu wake waendelee.
Enda andu make maendee nesa.
Anataka watu wake wasimame.
Enda andu make maungame.
Hii imani uliyopokea anataka iendelee from your generation to the next one.
Mwikio uwosie. Enda we mwikio usu wanthe kumanzia kuthile ingi.
Biblia inasema ya kwamba Timothy,
Biblia yasya Timotheo.
ile imani alikuwa nayo, alikuwa ameitoa kwa mama yake, mwenye alitoa kwa shosho yake.
Mwikio ula wena aumite kula kwinya na kinyake aumite kwa nyake.
Bwana asifiwe sana.
Yesu asifiwe.
God wants to bless us and to bless our generation, lakini lazima tutembee katika kumtii.
Ngai endo tuathima na kuathima nzyawa yitu. Ino lazima tutembee nthini ya kumwiwa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Haleluya.
So hiyo mfano Mungu ametupatia from Jeremiah 35.
Ngelekany'o isu Ngai utunengete kuma Yeremia 35 kuma muthenyani wa umuthi
Hebu kuanzia siku ya leo, we give ourselves that challenge of listening to God and obeying God's word.
twinenge uthuthio usu kwa kumwithukisya Ngai na kumwiwa Ngai na kwiwa ndeto yake.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ninaamini umebarikiwa.
Nikia ni wathimwa.
So that as we go forward, we go forward in obedience.
Twithi mbee ni tuikuthi na wiwi na tuyosa wathimo wa Ngai wende kwingiva thayuni witu.
And we'll see the blessings of God zikiendelea kuzidi katika maisha yetu. Amen. Hebu tusimame kwa miguu yetu tafadhali.
Amen. Tungame ithyonthe mama maitu.
Tusimame kwa miguu yetu tafadhali.
Tungame ithyonthe. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We just want to tell God that we are willing to obey.
Haleluya. Twenda umutavya Ngai ni tukwenda kwiwa.
We want to tell him that indeed we will obey.
Twenda umutavya Ngai ni tukwenda kuthi kwiwa.
Kama kuna pahali ametuchunguza akapata hatujakuwa waaminifu,
Petha ve vandu tuthianie netha twiye kiku.
hatujakuwa watiifu, we want to tell him atusaidie kuona hiyo pahali.
Twithire twiyewi. Twimwia Ngai atutethesye kuona vandu.
Because you could be walking in confidence that all is well.
Na nutonya tembea no nyu yase maundu onthe maseo.
Lakini labda kuna pahali kuna pengo.
Indi ukithia ve vandu vena yanya.
Na Mungu amesema ya kwamba when we disobey, he releases curses upon us.
Na Ngai asya twema kwiwa akalecha maundu mathuku kula twi.
But when we walk in obedience, he releases blessings unto generations, so that we will reap of his goodness.
Indi twatembea nthini ya wiwi nulekasya wathimo kula kwi nzyawa. Ni kana tukososya wake.
Our children will reap of that goodness.
Ona syana situ ikekala kwondu wa useo waitu.
Now our children's children will also reap of his blessing.
Na syana situ na syana situ ikekala kwondu wa wathimo usu.
Na hiyo ndio ile baraka tunataka kuona.
Na wathimo usu tukwenda kuona tuthi mbee wa Ngai.
Hebu twende mbele za Bwana. Tulia tu, inua mikono yako mbele za Mungu.
Ukilya moko maku mbee wa Ngai.
Funga macho yako mbele za huyu Bwana.
Vinga metho maku mbee wa Ngai.
Na ninataka umwambie Mungu wa ajabu, nisaidie Bwana wa mabwana.
Na umwenda umweka mwe Ngai ati ndethesie mwe Ngai.
Nisaidie kujua ni wapi sijakutii.
Ndethesie kumanya ni va vala nguna na kwiwa.
Nisaidie kuona ni wapi sijakuwa mwaminifu kwa kutii njia zako, kwa kutii sheria zako, kwa kutii sauti yako.
Ndethesie kuona vala ndethete ni mwikiku kwa kuiwa nzia syaku, kwa kwatia mĩao yaku, kwa kwatia wasya waku.
Kwa maana kila mmoja wetu kuna agano tumeweka na Baba, kuna agano tumeweka na Mungu wetu, kuna agano ambayo tunatazama tukimwambia Mungu wa miungu, ukinitendea 1 2 3, na mimi pia nitatimiza mambo haya.
Nundu kila umwe witu pe utianio twikite na tata, pe utiano twikite na mwia, pe utianio twikite na Ngai. Twimwia Ngai wa nguthu mwimbike uu na uu nakwa ngeka uu na uu na uu.
Nitakuwa mwaminifu kwako, nitatembea kwa njia zako, nitashika amri zako, ili Baba ukanibariki, ili Baba ukanikumbuke, ili Bwana ukanisaidie, ili Mungu wangu ukanipatie kuendelea, ili Baba usiniache.
Nithia ngetha mwikiku kwaku, nitembete nziani syaku, ningwatite miao yaku. Ni kana mwiukambathime, ni kana mwiuketaithie, ni kana mwiukandethesye, ni kana Ngai ukanenge kwendea, ni kana Ngai ndukantie.
Ninakuja mbele zako siku ya leo nikisema ninakuhitaji, nikisema ninakuhitaji Bwana.
Noka kwaku muthenya wa umuthi ningukwenda mwia, nasia ningukwenda mwia.
Ninahitaji uwepo wako, ninahitaji Roho wako wa uzima, ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji neema yako Mwokozi.
Nenda withianu waku, nenda veva waku mwia Ngai, nenda utethyo waku mwia, nenda mumo waku mwia.
Tusaidie Baba wa mbinguni, tuonekanie Bwana wa mabwana, tuwezeshe kuwa waaminifu, tuwezeshe kuwa watiifu.
Ndethesie mwi wa nguthu na umbonekania mwii wa te. Ndonethe kwitha mwikiku, ndonethe mwiai isyitwani ya Yesu.
In the mighty name of Jesus. Tunakupenda Bwana wa mabwana, tunakuinua Bwana wa majeshi.
Nitukwenda mwii wa nguthu, nitukukilya mwii wa thea.
Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, wewe ndiye msaada wetu wa karibu, wewe ndiye ngao na uzima wetu.
We wi Ngai na mwii witu, niwe utethyo witu wa vakuvi, niwe utunengana Nũtũnengaa thayũ mwe nĩtũkũkĩla mwe nĩtũkũnenevya mwe nĩtũkũne ũtayo tũkũnenga ũtayo mwe nĩtũkũtaya mwe mayungi takwa me Yehova Ngai tũkwathima mwe nĩtũkwendete nĩtũkũthaitha.
Be Glorified, O God. Be exalted in our lives. Father, we give you all the glory. We give you all the honor, Jesus. We praise you, mighty Redeemer. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa zetu Baba. We love you, Lord. We worship you, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah. Yesu e museo.
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana,
Wastahili.
wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu, Bwana wa mabwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Haleluya. Tumwamini Bwana pamoja. Mungu wetu, tunasema ni wewe unastahili siku ya leo.
Ngai witu twasya niwe wailite muthenya wa umuthi niwailite mwi kunewa utaiwa na nguma syonthe otondu ula andu amaku mwe
Wastahili Bwana heshima na utukufu wote. Na kama watu wako tunakubalia kwamba Bwana tunakuhitaji.
twitikila kana mwi nitukwenda
Wewe ndiye msaada wetu na ngao letu na tegemeo letu.
niwe utethyo witu na utethyo una usembe witu wa vakuvi
Tusaidie Bwana kukaa karibu na wewe.
tethesie kwikala vakuvi naku
Tusaidie kutembea katika njia zako.
tethesie kutembea nziani syaku
Tusaidie kuwa waaminifu kwako Bwana wa mabwana.
tutethesie kwithia ikiku mwia
Chochote ambacho adui anataka kutumia ya kutufanya tusiwe watiifu Bwana wa majeshi, ya kutuweka mbali na baraka zako, tunayakataa yote katika jina la Yesu.
kyonthe mumaitha ukwenda utumia kya kutuma tutetha twiye umbe waku mwia nguthu na kukwia vaasa na wathimo waku voya tuvetanga isitwa ya Yesu tunenge Mwĩai Ngai muthenya wa umuthi na witukwata kwoko tongoesye nthini wa kyalo kii
Tubariki siku ya leo Bwana. Tushike mkono Jehova Shama. Tuongoze katika hii safari ya mbinguni, kwa maana ni wewe Mungu wetu na Baba yetu.
nundu niwe Ngai witu na Mwĩai witu tukwenda mwia na nitwavoya kwa kyalo kwa kiikie syitwa ya Mwĩai Yesu Kristo.
Tunakupenda ewe Bwana, na tumeomba asubuhi ya leo tukiliamini jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. God bless you so much.
Ngai amwathime muno.
Hallelujah.
Hallelujah.